Baada ya kuwa ameyataja aliyoyataja mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala, akaja kutaja masala ambayo yanahusiana na nikah. Qala almuallif rahimahullah, kasema mtunzi wa kitabu Allah mrehemu, wala nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin. Anasema wala nikaha, wala hakuna ndoa illa. Na hapa anaposema wala hakuna ndoa, sio kwa hakuna ndoa, anachomaanisha ndoa sahihi yenye kuthibiti. Waweza watu wakaoa kwa hali zao zozote wanazozijua wakaihesabu ni ndoa, lakini je, Waislamu tunaihesabu ni ndoa? La hasha wakalla, haihesabu. Kwa anachomaanisha hapa kuna vitu hapo, wala nikaha illa biwaliyin, na wala hakuna ndoa sahihi isipokuwa sharti. Hapa ni sharti na masharti ni yale, kisikia sharti ni yale ambayo hakikubaliwi kitu isipokuwa kwa kuyatekeleza hayo. Unapenda kuomba fomu shule fulani, labda ataka kumpeleka mwanao, utaambiwa ndani yake asiwe amevuka labda miaka 15. Maanake akiwa yuko zaidi ya hapo, masharti yamemshinda huyo bwana, hatopokelewa huyo mwanao na mengineyo katika hayo. Kwa masharti ni yale ambayo utekelezwa kabla ya kukiendea kile kitu. Masharti ni yale ambayo hakikubaliki kitu isipokuwa mpaka yatekelezwe. Umeelewa kwa Kiswahili? Kwa tunapoambiwa wala nikaha illa biwaliyin, na wala hakuna ndoa isipokuwa kwa wali, manake wakati huo wali ashakuwa ni nani? Ni sharti la ndoa, kwa mpaka awepo wali. Washahidai adlin, na mashahidi wawili ambao ni nini? Ni waadilifu. Kwa hiyo mambo ya watu ambao wanajiozesha wenyewe huku mjini huku wala hakuna idhni ya wazee wala nini. Mtu atoka huku anakuja kwenda, anakwenda asema baba si mama, mimi nishapata mwenzangu huko, nilishaolewa hivi hivi. Ndoa hiyo hakuna. Wakafundishwe ndoa upya na watubie kwa Allah tabaraka wa taala. Washahidai adlin, na mashahidi wawili ambao ni waadilifu. Tizama ndoa ilivyokuwa ni jambo jepesi sahali sana. Mashahidi wawili tu watosha bana, wewe ukamwozesha binti yako, ashuhudia watu wawili. So kama mambo ya leo yanavyokuwa, ndoa imekuwa ni jambo la hatari sana, yani jambo ambalo lawafanya watu, yani lawaendesha vibaya sana watu, wataka mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Mambo ya ughari, basi unakuta watu wanakalifishana tu, yani bana ana ndoa yake, ana binti yake, anamuozesha, basi ataka familia nzima kila mtu achangie kwenye lile jambo. Bilmithali yatadhu almaqal, yani haya ninayoyataja mimi mwenyewe yananifika kwa jamaa zangu. Jambo yani ni jepesi tu, sio zito kama vile, lakini basi ushangaa mpaka watu wanafika tu ya kukatana udugu, kisa bana wewe hujachangia kwenye ndoa ya binti yake au ya kijana yake, au hujamchangia kuoa. Sasa shekhe, kwani mimi wajua habari zangu nyumbani, majukumu yangu yajua shekhe wewe? Mimi nina majukumu mazito, alafu nikuchangie wewe furaha tu. Sawa, ni jambo ambalo ni zuri, halikataliwi, lakini sasa pale kuna kuhitajika nini? Haja, kuna haja kweli. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inil mas'ala kaddun yakuddu biha ar-rajul wajhahu, kika huku kuombaomba huku ni kwa ruzo, chanuo lile la chuma mtu anajichana nalo uso wake, isipokuwa mtu ambaye yasala dha sultani, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye anamuomba mtawala, labda sehemu kwao kule kuna dhiki ya kitu fulani, labda maji hayatoki, umeme wasumbua, akamuomba mtawala, au fi amri la budda minhu, au katika jambo ambalo hakuna yani ni lazima lipatikane, hamna namna. Sasa hapa tukija kwenye ndoa, kwani lazima yapatikane hayo? Lazima zikapikwe kilo 500 za mchele, sijui mambo gani, si yani mambo mengi, lazima wakachinjwe ng'ombe watano, si wangapi?
Ndoa ni nyepesi
Wakodi ukumbi, watengeneze keki,
Wakodi si ukumbi, si tengenezwe keki ya kilo 20, si vitu gani.
washone suti, sare.
Allahul musta'an, vijola, sale. Tunapoelekea sio mchezo wallahi. Yani wenzetu hao ambao wametupiga kwa ghazwul fikri, yani vita vya kifikra, wametupiga pakubwa sana. Tutizama Waislamu hawa kwa vita ya mkono kwa mkono, silaha kwa silaha, hawa bana wako tayari kufa kwa ajili ya dini yao. Na mustashirikun wakaingia wakaisoma dini yetu, wakayafahamu, wakafahamu ni sehemu gani hawa mustashirikun wanaweza kututeka sisi, watu wataweza kuwakamata watu, kwa wakaanza kuendea katika nyenzo hizo. Kwa hiyo tizama leo ndoa za Waislamu zishabadilika kama vile ni ndoa za nini? Za Kikristo. Wakristo ndio wakaa miaka 30, 40, yani washakuwa wazee, hawajawahi kufunga ndoa. Watu wazee mara tahamaki, utasikia sio ameenda kanisani tu wanafunga ndoa pale, kuna watoto wao, kuna wajukuu, si kuna nini, wanafunga ndoa.
Wenyewe
Wanaita kwamba wanabariki ndoa.
wanabariki. Allahu musta'an.
Lakini sababu ya hayo yote ni nini? Ni kwamba ndoa zao zina gharama kubwa sana. Ndoa kuta na gharimu milioni 10, milioni 20, milioni 7. Kwa hiyo na Waislamu nao wanaelekea huko huko. Waislamu wako tayari vijana wao waendelee kufanya uzinifu au mabinti zao waziniwe, kisa taka ndoa ya ufahari. Kuwaita fulani na fulani, bana njoo tuwafungishe hawa ndoa. Sasa pendana tayari. Taarifa sinazo, mwajua. Mtu sikashakuja kuchumbia, umekuja kuchumbia unapakuishi, chumba ninacho, sufuria 2 3 unazo, haya. Bismillah. Watu wafungishwe ndoa. Lakini tizama, utasikia ndoa mtu kaja kuchumbia leo ana mwaka mzima ndo mtu anakuja kuoa. Kinachotafutwa ni nini? Sifa mtaani. Nimwezeshe mwanangu ndoa ya mkeka, ndoa ya watu wawili watatu. Bana, simaanishi ndoa ya mkeka kama wanavyosema wao, ile ya kufumia, ya kuwafuma huko watu wakapiga ndoa. Siongelee hiyo ndoa ya mkeka, namaanisha ile ya watu wawili watatu. Mimi bana, hapana bana, aibu nitaziweka wapi mtaani? Allahu musta'an. Nayo madhambi yako utaweka wapi yaumul qiyama? Bana, turudi kwenye kitabu, naona maelezo yamekuwa ni mengi, mambo yanaudhi sana haya. Kwa anasema la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa isipokuwa awepo walii, aidhinishe walii na awepo mashahidi wawili. Hiyo ni hadithi kama ilivyotajwa hapo, ameitoa Ibn Hibban an hadith Aisha radhiyallahu anha. Naam. Wa sadaqin, na nini na mahali, lakini mahali sio sharti, ni wajibu. Hivi vitu viwili hapo vilivyotajwa vikikosekana ndoa hakuna, lakini wajibu ni kile kitu ambacho kinatimia, lakini ndani yake kuna nini? Kuna madhambi. Unielewa? Kwa maana kwenye swala kuna arkanu swala na wajibatu swala na sunanu swala. Kumeelewekwa? Basi anasema wasadaqin qalla au kathura, na mahali sawa sawa yawe machache sana au yawe mengi, lakini kuwepo mahali. Waman lam yakun laha waliyun fasultanu waliyu, na yule ambaye atakuwa hana walii basi kiongozi mtawala ndiye walii wake. Man la waliya lahu wa man lam yakun lahu waliyun fasultanu waliyun man la waliya lahu. Naam, sentence imekaa sawa. Yule ambaye hana wali, labda ana baba, amezaliwa tu anajikuta tu alelewa, jui wazazi wake, jui hivyo, basi yule ambaye yuko hivyo au wazazi wake wameangamizwa vitani, kwa hiyo yule wa aina hiyo mtawala ndiye anayekuwa ni walii kwa yule ambaye la waliya lahu, asiyekuwa na walii. Kumeelewekwa eh? Kama mtawala hakuna, basi mashehe watabeba nafasi Hiyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.